Simu ndio imenisaidia sana, yaani simu ndio imeniokoa sana. Afu vivi wanajeshi hapo hii sehemu mpaka jamaa anakuja ile saa 8 usiku, ilikuwa anatumia tochi, yule alikuwa anatumia tochi, kwa akimulika, baadaye namulika, namuelekeza bwana gonga hapa. Baadaye kweli nikaona mwanga fulani ile tochi yake, baadaye nikamuelekeza nini, akatufikia pale sehemu ya tukio, kile sehemu tulivitokea. Sehemu pabaya sana, lakini nashukuru sana.
Nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakichota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema.